Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga kuniangamiza. Oh, oh, oh. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Oh, oh, oh.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Mawimbi ni makali, nahitaji msaada, nishike Mwokozi niwe salama.
Injili ya Mathayo, Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu. Kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa. Neno la kufuru ni kwa wale wa nje, kila dhambi ni kwa wale wa ndani. Biblia inasema dhambi zote kwa wale wa ndani tutasamehewa, kila kufuru kwa wale wa nje ambao hawajaokoka, wasiomwamini Yesu watasamehewa. Ila, hebu sema ila, kwa kumkufuru Roho. Sema kwa kumkufuru Roho watafanyeje? Biblia inasema watafanyeje? Ogopa sana hilo jambo. Bora mke wako asikusamehe, bora mume wako asikusamehe, bora mwanadamu asikusamehe, lakini Mungu akusamehe. Mungu asipokusamehe mbingu huna. Mungu asipokusamehe utaenda motoni, maisha yako yatakuwa mabaya sana, utamaliza vibaya mpaka watu watashangaa. Historia yako itakuwa ni mbaya sana. Mwisho wa maisha yako wewe utakuwa ni mwisho mbaya sana. Na unajua hiki kitu kwa nini Mungu anasema watakao kufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa? Dhambi hii ndiyo ambayo ya mwisho Ibilisi anaitumia na amenasa wengi akiwemo Yuda. Kuna watu wanahubiri wanasema Yuda alimsaliti Yesu. Jamani, alienda mbinguni, alienda kuzimu? Jibu ni kwamba alienda kuzimu. Wakati Yesu ameshuka kuzimu kuhubiri roho zilizokufa, kuna watu wanahubiri wanasema huenda Yuda alitubu. Sasa na mimi na crash na saisha naweka sawa. Toba kwenye Biblia haipo baada ya kufa. Toba ni kabla ya kufa. Kuna mhubiri fulani mmoja mashuhuri sana, sitaki kumtaja, na ana kundi kubwa. Mkutano wake wanakaa watu karibu 7,000, 7,000, 8,000, 10,000. Amesema inawezekana kabisa Yesu aliposhuka kuzimu, wale waliokuwa wako kuzimu ambao walitenda dhambi walisamehewa dhambi. Na mimi nakataa hiyo. Biblia inasema nafasi ya toba ni kwa walio hai. Aliyekufa hana nafasi ya toba. Ukirudisha hilo neno kwamba aliyekufa na nafasi ya toba, unamaanisha ya kwamba waliokufa tuwaombee Mungu awasamehe. Mungu atawasamehe? Hatawasamehe. Biblia inasema nafasi ya toba ipo kwa mtu aliye hai, akisha kufa hana toba. Biblia inasema baada ya kufa ni toba, ni hukumu. Ni toba, ni hukumu. Mtu anasemaje kwamba, na ni mhubiri mashuhuri sana, Anafuatiliwa na watu wengi sana kwamba inawezekana Yuda alitubu. Hakuna nafasi ya toba kwa waliokufa. Baada ya kufa, Biblia imesema ni hukumu, sio toba. Toba ni wakati ukiwa hai, unajitambua uko kwenye mwili huu. Ukishakufa umetoka kwenye mwili, umeingia kwenye mwili wa kutokufa. Pale utatubia nini? Na wakati umevaa mwili usio wa dhambi. Mwili huu wa dhambi ndio unahitaji toba. Kinachosababisha tutubu ni kwa sababu ya mwili. Ukishakufa unaenda na mwili huu kuzimu, mwili unabaki kuzikwa pale. Sasa unatubuje pale? Hivyo hata vyuo vya Biblia mafundisho sio sawa, vyuo vya Biblia ambavyo sio vya Kipentekoste, kwa sababu kuna vyuo vya Biblia aina mbili. Kuna chuo cha Biblia kinachomwandaa mwanachuo kuwa kiroho na kipo chuo cha Biblia kinachomwandaa mwanachuo kuwa mfarisayo, mjanja janja. Anabaki na maneno lakini hayatokei ndani. Anahubiri kitu asichokiishi. Anaweza kaja akahubiri hapa utoaji wa zaka, yeye mwenyewe mwizi. Akahubiri maombi, hana maombi. Akahubiri mambo mbalimbali, hafanyi. Ndiyo maana sisomi mimi kila chuo. Kuna watu wengi sana wamenipigia hata simu, wanasema baba mchungaji, jiunge na masomo fulani, course ya masters. Na namwambia nipe curriculum kwanza. Ananitumia curriculum, nakuta ile curriculum tu haina Roho Mtakatifu. Mafundisho anayofundisha hayana msaada wote. Siwezi kusoma kila chuo. Nafasi saba anazozitumia Ibilisi. Makini, uwe makini, nimekushitua leo, uwe makini. Shetani anakutafuta maeneo saba. Kuna mahubiri pia fulani, huyo anasema mshirika anatafutwa sijui mara 8, mchungaji mara 18, sijui askofu mara 22. Hakuna kitu cha hivyo. Biblia inasema hivi, shetani anatafuta mtu maeneo saba haya. Kwisha. Mmenisikia? Mmenisikia? Watu wa Pentekoste TV, Mungu wetu awabariki sana. Nilikuwa nafundisha somo hili linaitwa usimpe ibilisi nafasi, na tumeona ibilisi anatumia maeneo saba. Ibilisi anatumia maeneo saba ambayo anacheza nayo katika Biblia nzima, toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, toka Mwanzo mpaka Ufunuo. Shetani anatumia maeneo saba. Akipata nafasi ndipo anapoweza kukushinda. Asipopata nafasi, wewe umemshinda. Na tumejifunza maeneo haya. La kwanza kabisa tumeona ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Anatafuta nafasi ili uwe na uchungu ndani yako, uwe na uchungu na mtu, alafu ukishakuwa na uchungu na mtu ukashindwa kumsamehe, Roho Mtakatifu anahuzunika pale ndani, yeye na Ibilisi anakuwa amepata nafasi hiyo. Lakini jambo la pili tumeona ni kumdanganya Roho Mtakatifu, kusema uongo. Ibilisi anatafuta nafasi hiyo ya uongo adanganye. Ndio maana tunamuona Anania na Safira wanampa Ibilisi nafasi, wanadanganya. Tendo hilo lilisababisha wakafa. Lakini pia tunaona kuzimisha Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu anakuambia jambo ufanye, unakataa. Anakuambia nenda ufungue kanisa, unakataa. Nenda uombee mchungaji, unakataa. Nenda ufunge, unakataa. Amka usiku kuomba, unakataa. Unapobisha namna hiyo, pale Roho Mtakatifu anazima na Ibilisi anachukua nafasi hiyo ya tatu anaitumia. Lakini pia tumeona nafasi nyingine anayoitumia ni wewe kuwa jeuri, kumfanyia jeuri Roho Mtakatifu. Anafanya jeuri, anafanya jeuri. Wewe ukishakuwa jeuri, maana yake kukataa kile Mungu anachokwambia ufanye, pale unakuwa jeuri na unakuwa umempinga, umekuwa jeuri kwa Roho Mtakatifu, na Ibilisi anatumia nafasi hiyo kukufanya usibadilike kabisa. Lakini pia eneo lingine la tano ambalo tumeliona, la tano, la sita, La tano ni kumpinga Roho Mtakatifu, kuwa kinyume na maongozi. Ukishakuwa kinyume na kiongozi wako, pale unashindana na Roho na Ibilisi anapata nafasi ya kukufanya uwe kinyume na baba yako wa kiroho. Jambo la sita ni kumjaribu Roho Mtakatifu, kumjaribu. Na saba ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Hizi nafasi ndizo anazozitumia Ibilisi kulitafuta kanisa. Wakati naendelea kujifunza somo la Roho Mtakatifu na kanisa, Mungu akawa ameongea na mimi nikushitue, niongee na wewe mambo haya. Naomba uwe makini, fuatilia sana haya maandiko, naendelea kutuombea. Mungu wetu akubariki sana kwa kutenga muda kwa ajili ya kutusikiliza. Asanteni na Mungu wetu abariki. Na wewe ambaye uko hapa, Mungu akubariki kwa kuja ibada hii ya maombi. Tumekuwa na maombi leo ya kufunga. Mungu akubariki. Ijumaa ijayo tunapandisha viwango. Ijumaa inayofuata tunapandisha viwango. Kadri Ijumaa zinavyokuja, tutakuwa tunapandisha viwango vya kufunga. Hatutakuwa na maombi yale yale kama watu wasio na roho, tutakuwa na maombi kama Roho anavyotuongoza. Tuseme ameni kwa jina la Yesu, na ninaomba tukomee hapo, na Mungu wetu akubariki sana. Mungu akutie nguvu na kukuinua. Usimpe ibilisi nafasi. Haya maeneo saba ndiyo anayoyatumia. Ukiyaziba haya, basi nyumba yako inakuwa salama, kama ambavyo tunaona wataalamu wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo ziba haya maeneo saba ambayo adui anayatumia ili uweze kukaa vizuri na Mungu. Mungu akubariki sana, naomba usimame kwa jina la Yesu. Asante mwanangu wa TV, Mungu akubariki sana.